Modern, progressive.
Rais William Ruto amesisitiza kuwa atahakikisha nafasi za ajira zimeongezeka nchini kwa miradi kadha wa kadha anayozidi kuzindua. Rais ambaye amekamilisha ziara yake eneo la Bonde la Ufa amesema kuwa serikali iko mbioni kuwashughulikia Wakenya na kuhakikisha kuwa gharama ya maisha imeshuka. Vilevile amekashifu upinzani kwa kile anachodai ni kuhangaisha Wakenya kwa kutumia vurugu na uharibifu wa biashara zao kutokana na maandamano. Amezungumza baada ya kuzindua ujenzi wa barabara ya maili 10 kuelekea eneo la Subuku na Sipala, eneo bunge la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, alipoandamana na naibu rais Rigathi Gachagua.
Na huyu Kioni, tafadhali, hii watu ya Ndaragwa walikufanya mbunge mara mbili, wacha kuaibisha sisi. Tunaona haya, hukujenga barabara, hukulete maji. Sasa Ndaragwa inajulikana umevaa sufuria kwa kichwa, na hii sufuria hapa ni yao mama yetu ya kupika, si ndio?
Tunataka watu wa upinzani wafanye kazi yao, kwa sababu sheria na katiba inawatambua. Lakini mambo ya fujo na kulete vita na kuharibu mali na kupiga polisi mawe na kuharibu biashara ya wananchi, hiyo tumesema haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote.